Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada huyu ni Nana ambaye alikiki sana na watu wengi sana wakamfahamu kupitia video ya Rayvanny ambayo aliact kama video Vixen. Unaona bwana. Sasa huyu Nana bwana ameweza kuandika hapa ujumbe ambao kiukweli umeleta taharuki, umesababisha watu wengi wakajiuliza ni kitu gani ambacho kimempata huyu Nana, lakini pia anataka kufanya nini kwenye huu ujumbe wake. Yaani anamaanisha anataka kufanya nini kwenye huu ujumbe wake. Manake kama kuna kitu kibaya ambacho anataka kukifanya basi wamuai angali bado ni mapema, kwa sababu ameashiria kwa haraka haraka kama ni mtu ambaye anataka kujiua. Ni mtu ambaye anataka kujiua. Sasa haifahamiki ni kitu gani ambacho kimemkuta mpaka anataka kujiua, ambako amekuja tu na kuandika kwenye Insta story yake kwamba to my family, nawapenda sana, nimewaomba wote mnisamehe. Nimewaomba wote mnisamehe. Kikubwa zaidi naomba mumtunze mtoto wangu kwa mapenzi yote. He is my everything. I love him so much. Mnisamehe wote kwa maamuzi ambayo nimefanya mimi Nabila Aslam known as Nana 998. Anasema napenda sana familia yangu, nimejinyima vingi kwa ajili yao. Anayenijua sana atakuwa anajua nini namaanisha. Naombeni mnisamehe sana kwa kitu ambacho nitakifanya. Niombeeni kwa Allah anisamehe makosa yangu yote. Naombeni msisambaze picha zangu wala video zangu after this. Manake unaweza kuona anataka kujifanya kitu kibaya huyo. Allah awape kauli thabiti my loves. Nawapenda sana wote. Kama kuna mtu nimemkosea kwenye maisha haya basi anisamee. Akaja akaandika pale pia ujumbe wa Kiarabu na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huo ni ujumbe wake ambao akaweza kuandika na anaiaga familia yake. Sasa hapa watu wanasema amepatwa na nini? Huyu akaja akasema wakishapata basha mpya utawasikia kwa siku natumia milioni 5, sasa hivi wanataka kujiua. Huyu akaja akasema kwamba atuulize sisi wenye experience ya kujiua huwa tunafanya nini? Huyu akaja akasema ambao tunasubiri comment tukae hapa ndo kuna kivuli. Huyu akaja akasema mtu anayetaka kujiua hatangazi hata siku moja. Huyu akaja akasema wengine hutangaza mdogo wangu. Kwamba wengine hutangaza. Mdogo wangu alisema nitajiua, watu wakajua ni uongo. Hakumaliza wiki akajimaliza, msishangae sana. Kwa sababu kwamba hii dunia inapoelekea sasa hivi kweli binadamu tumetofautiana sana. Wewe unawaza familia yangu ile nini, mwingine anawaza analolijua yeye. So manake huyu hapa anasema duniani bwana watu wametofautiana. Kuna mtu ambaye anawaza kwamba familia yake itakula nini, lakini kumbe kuna mwingine ambaye yeye anawaza kujiua. Yakaja akasema sijaelewa elewa, lakini anasema story inahuzunisha. Yakaja akasema hamna kujiua hapo, anatafuta kiki tu. Kwa sababu kwamba sasa si ajiue atashinda, kwamba atashinda akituandikia ujinga wake hapa. Eti my son I love you so much. Love which? Ingelikuwa kweli unampenda your son ungeandika upuuzi huu? So manake of course wanasemaga mtu ambaye anachukua maamuzi ya kujiua, manake huyo hapendi watu wanaompenda, hapendi watu wanaosema pia anawapenda.
Kwa sababu laiti kama angelikuwa anawapenda wale watu basi asingechukua maamuzi ya kujiua. Manake hapo nakuwa ni mbinafsi. Huyu akaja akasema hebu mtu wake wa karibu aende kusema naye, inawezekana anapitia magumu ya kumtoa duniani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nadhani ni kiki tu za wabongo kama kawaida yao, kwa sababu kwamba kuna vitu vingine bwana vinatisha sana. Yakaja akasema kwamba anaandika haya akiwa wapi kwa mfano, kwani ameitwa mbinguni au ndo kajiongeza? Yakaja akasema kwamba kimzamzaa tu ndo hivyo mtu tunampoteza hivyo. Hiyo ni moja ya matatizo ya afya ya akili. Ni vyema walio karibu yake wakamsaidia haraka kabla hajafanya maamuzi magumu. Yakaja akasema kama ni kujiua si ajiue tu, anataka kujiua alafu anatuandikia makala, bado hayupo serious na jambo lake. Awe na msimamo basi. Kama anataka kujichoma kisu ajichome, kama anakunywa sumu anywe. Anasema kwamba kama anajitupa kwenye ghorofa ajitupe. Yakaja akasema wewe utakuwa mchawi sio bure. Yakaja akasema agawe kabisa urisi wake. Anasema hayo mawigi pamoja na sabufa TV ya kichogo atapewa nani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba pepo la kujitoa maisha aisena likemea kabisa lishindwe kwa jina la Yesu. Yakaja akasema hebu afanye haraka bwana. Tujue msiba upo maeneo gani, tuendelee na mambo mengine. Huyu akaja akasema pia kwamba angelikuwa na mwanae angempenda mwanae asingewaza hicho anachokiwaza. Kujifanya cha kwanza angewaza huyo mtoto atamwachaje. Aache ujinga, hakuna asiyepitia magumu katika maisha. Ndio hivyo.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.